Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji, tunazidi kufuatilia yale ambayo yanaendelea haswa mashinani. Nataka tuelekee katika kaunti za Kisii na Samburu ndio tuweze kuangalia hali ya hospitali katika maeneo hayo iko vipi.
Asubuhi na mapema na hali katika hospitali ya Nyanchwa mjini Kisii siyo ya kawaida. Hapa wagonjwa wana
Na Mashirima Kapombe, kumekuwepo na tetesi ambazo zinagubika bima mpya ya afya SHA ama inazingira bima mpya ya afya SHA. Tetesi za ulaghai za ufujaji wa fedha, takriban mabilioni ya fedha zikidaiwa kufujwa. Naye waziri wa afya Aden Duale akiibua shutuma kwamba kumekuwepo na hospitali hewa ambazo zimekuwa zinaendeleza njama ya kufunja ama ya kupunja fedha hizo. Tunasema na wakazi kuangazia hali ya hospitali ziwe zile za kibinafsi na zile za serikali. Mwanzo tunapozungumzia bima mpya ya afya SHA, wewe binafsi umefika pale hospitalini, umefaidi kivyovyote vile na bima hii?
Ya, asante sana Bwana Barasa. Kwa kweli tuna mgawanyiko kuhusu mambo ya SHA. Wananchi wengine wanasema inafanya, wengine wanasema haifanyi. Na kujua kama inafanya ama haifanyi ni ujikute hospitalini ukiwa mgonjwa, uwe labda haujalipia bima kwa jumla kwa zile fedha ambazo wanataka za mwaka mmoja.
Unaposikia tetesi anazoibua Waziri Duale kwamba pana hospitali hewa ambazo zinafuja fedha hizo, na hizi tetesi zote za ulaghai na ufujaji wa fedha hizi, inakutia hofu gani?
Wao wanaleta tetesi kama serikali, na wanajua kana kwamba kila hospitali kutoka dispensary haswa za serikali mpaka hospitali za level 5 na level 6 wao wako na account zake na wako pia na majina na masehemu ambayo hayo mahospitali yako. Tetezi ni sanini na wanajua hayo mahospitali mahali yako. Kama wanalipa hospitali hewa, wao wanajua ziko wapi.
Umewahi fika hospitalini ama jamaa yako akafika hospitalini kupata matibabu kubaini kama kweli SHA inafanya ama haifanyi?
Naam, hivi karibuni nilikuwa na mtu wangu alienda pale hospitalini, alikuwa anahitaji matibabu, ikasemekana ya kwamba SHA haifanyi kwa sababu wanasema mara ni system, mara ni hii. Kwa hivyo siwezi kuelewa ni nini, kwa sababu naona ya kwamba kuna tetesi ya kwamba haifanyi.
Mashirima Kapombe, ndizo kauli za wakazi wa gatuzi la Samburu kuhusiana na bima mpya ya afya SHA na hali hospitalini, kama kweli bima hii inawafaa Wakenya ambao wanailipia ada ya matibabu kwa miezi 6 inavyotakiwa, na wale wafanyikazi wakikatwa ama wakigharamikia makato ya kila mwezi ya bima hii. Kiukweli ni kwamba ni hisia kinzani, kila mwamba ngoma kivuta ngozi upande wake kuhusiana na bima hii mpya ya afya SHA. Japo kinachosubiriwa kuona ni hatua ambazo zitakuwa zinachukuliwa kuona kwamba bima hii iliyoweza kushabikiwa na serikali inaweza kufanya kazi na kuwafaa Wakenya. Na kwa kawaida fahali wawili wanapopigana nyasi ndio umia. Kilio cha Wakenya ni kwamba bima hii ifanye kazi na kuwafaa. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, ni wakazi wa Samburu hapo. Nataka kusoma baadhi ya jumbe zingine ambazo zimekuja hapa. Kuna mmoja anasema ni kweli SHA inatuumiza hapa Trans Nzoia, hospitali zote ikiongozwa na Saboti hakuna dawa, SHA inasimamia tu kitabu. Aha. Philip Kimanzi kutoka Kitui anasema Kitui tukienda hospitali kipimo na dawa ni kulipa kwa hospitali za kibinafsi, kwa nini? Kuna mwingine hapa anasema mimi sipendi government hospitals kusema kweli, na SHA haifanyi private hospitals, kuna maana gani ya kulipa SHA? Kuna mwingine hapa anasema I went to one of the private hospitals in Nairobi and I was told the maximum amount of money I can use in a month is 900 shillings only, despite paying for over 6 months, 500 shillings each. Then I was told my account will be active again the time my employer will pay the SHA money for the coming month. So I was to wait up to next month. My question is, can my sickness also wait for 1 month for me to be treated? Na hii ndio hali halisi. Ni kwamba mbali na serikali kama Rufa, kuna mchango wote ambao mnaweka kuhakikisha kwamba kama serikali imetaja kwamba kuna hospitali fulani za kibinafsi ambazo zimekuwa zikidai fedha ambazo hawajatoa huduma. Je, mna mikakati yoyote ya kuhakikisha kwamba hizi hospitali husika ndio zinachukuliwa hatua ili zile zingine ambazo zinatekeleza majukumu yake ipasavyo zinaendelea na zinapokea pesa kutoka kwa serikali?
Asante Mashirima.
Tuna jukumu na kila Mkenya ako na jukumu pia, kwa sababu hii ni mali ya umma. Kila Mkenya ako na jukumu. Katika RUPHA tuko na jukumu la ku expose shida kama hizo. Na hii discussion ambayo iko hapa, natumai umeweza kujua kwamba RUPHA iko katika mstari wa mbele. Ndio sisi tulikuwa wa kwanza kutoa majina, kuuliza hizi ni hospitali gani, kwa nini zimepewa hii, mlitumia ratiba gani kulipa hii hospitali pesa hii na pesa hii. Hizo maswali zote zilitoka kwa RUPHA, kwa sababu RUPHA iko na uadilifu wake.
Naam.
Zaidi ya hayo, kindani RUPHA pia huwa inajiangalia. Tunaangalia hospitali ambao ni wanachama wetu, na tunawaangalia ni hospitali gani ambazo zinafanya mambo ambayo pengine ni ya kilaghai, ambayo haistahili, na huwa tunachukua hatua kwa sababu tuko na internal mechanism ya kuadhibu zile hospitali ambazo haziambatani na sheria. Zaidi ya hayo, kabla hata kuwa mwanachama wa RUPHA, kuna ile code of ethics ambayo huwa wana sign, na ndiposa unaona katika hospitali hizi zote zimetajwa, pengine moja ama mbili ndio wanachama wa RUPHA. Hizo hospitali zingine zote haziko kwa RUPHA, kwa sababu kuna mikakati ambayo tunafanya kama RUPHA, kwa sababu ni jukumu letu kuprotect pesa za umma, kwa sababu tusipozichunga zile pesa, sisi ambao tunafanya kazi halali hatutazipata. Zitaenda na hospitali hewa vile unavyoona sasa.
Wacha nirudie swali moja ambalo lilikuwa limeulizwa awali kuhusiana na gharama ya malipo kupitia hospitali za kibinafsi. Utaenda kwa hospitali moja ya kibinafsi unaambiwa ukilazwa unalipishwa kiwango fulani. Unaenda katika hospitali nyingine ya kibinafsi unapata bei ni tofauti. Hakuna viwango vya malipo vilivyowekwa na serikali kwamba hata kama ni serikali, hata kama ni hospitali ya kibinafsi kuna kiwango fulani cha malipo ambayo haipaswi kupita. Ama it's free for all, mtu anaweka ile bei ambayo ana.
Hapana, I think serikali imeweka kiwango ya mahospitali na pesa ambazo zinastahili kulipiwa pale. So ikiwa mtu alienda hospitali ya level 2, utakuta pengine akilazwa atalipiwa 2,200, akienda level 3 inakuwa 3,000, level 4 inaenda ikipanda namna hiyo. So kuna zile viwango, inategemea ni ile level gani ya hospitali ambayo umeenda.
Naam.
Alafu pia kuna hospitali ambazo unaweza kwenda na zinafanya ile kitu tunaita co-charge. Ya, inasema kweli SHA itakulipia 3,000 kila siku, lakini sisi kitanda yetu ama huduma zetu ni 5,000 kila siku. Kwa hivyo utakuwa unaongeza 2,000 kila siku. Inategemea ni mpango gani ambayo umeenda kwa hospitali gani na ina mpango gani.
Naam. Brown, tuzungumzie hili swala la migogoro ya mara kwa mara kati ya wahudumu wa afya na serikali za kaunti ama serikali kuu. Sasa hivi kuna lile swala la UHC staff ambalo linazidi kuleta migogoro. Hii migogoro inapotokea inawaathiri vipi wagonjwa?
Inaathiri sana maana UHC staff ndio tupate mpango wa UHC kuwa ufanikiwa unahitaji wafanyakazi wa afya, na UHC wamekuwa kwa mgomo zaidi ya miaka sasa miezi 3. Maana tulianza mgomo pale na tukakimbia tukaenda mpaka bunge, maana waziri walisema hawana pesa, wizara ilisema haina pesa ya kuweza kuwachukua kwenye kandarasi ya kudumu au wafanyakazi wa afya. And then tuka involve kamati za bunge husika ambazo zinahusiana na masuala ya afya, na tukakutana pale na mwenyekiti wake Bwana Daktari Nyikal na wengine wenzake, na tukasukuma mpaka bunge ikapeana ile kitu appropriation ya 6.2 billion ikaenda kuchukua wafanyakazi hao wa UHC. Lakini hata baada ya bunge kupeana hiyo pesa imetushangaza, maana hata mpaka sasa tuko mwezi ya 3 kwenye new financial year, hao wafanyakazi bado hawajapewa kandarasi ya kudumu. Na tuliuliza Bwana Mheshimiwa Duale ni nini inaendelea, maana hela zote zilikuwa zimetolewa pale. Na wanasema ya kwamba walikuwa wanafanya vitu verification, head count na vitu kama hizo, lakini uelewe ya kwamba Asilimia kubwa ya wafanyikazi wa UHC ndio wale wanapeana huduma pale kwenye mashinani, na kama yuko pale pia inakuwa ngumu sana kuweza kufanya huduma ile ya kimsingi ama primary health care. Kwa hivyo tunataka, maana tulikutana na waziri pale, tunataka kuhakikisha kwamba hiyo process inakuwa inaharakishwa na kwamba watu wanapewa kandarasi za kudumu ndiposa wakaweza kupeana ile huduma ambayo inatakana kupeana pale katika hospitali zetu. Naam.
Lakini kuna hili swala la kwamba, na ni jana ambapo gavana wa Tharaka Nithi ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya afya kwenye COG alikuwa ametaja kwamba ndio Wizara ya Afya imetoa agizo hilo, lakini zile pesa hazitamfaidi yule mhudumu wa afya kwa muda mrefu.
Afya COG ya.
Ni kwamba ni kwa hii miezi 10, 11 ambayo imesalia katika hizi kandarasi zao. Je, nyinyi kama miungano ya wahudumu wa afya, wakati ambapo mnatetea wahudumu wa afya, ni kwamba inafika mahali ambapo mnajipata kwenye njia panda kwamba mkubali kile kidogo kisha mpambane baadaye?
Wacha nirekebishe dhana fulani. Unajua, ukipewa kandarasi mfano ya kutodumu ama ile contract iko na terms ama zile kanuni zake. Contract kama ni ya miaka 3 inamaanisha kwamba iko na terms zake, na amesema kwamba hii contract ikiisha tutakuchukua katika hali ya contract ya tutakupea kandarasi ya kudumu na pia tutakulipa gratuity. Na serikali ikipeana hiyo contract inakuanga na kitu inaitwa budget ama ile imefanyia budget. Na wakati budget ilifanywa na wizara, iliweza kusema kwamba kuna pesa fulani 6.2 billion ambayo inahitajika kuweza kufanya nini, kuwezesha hii mpango mzima kuendelea. Na Council of Governors na wizara wanatakana waketi pamoja, maana health ilikuwa iligatuliwa. Unajua hata tujifiche wapi, iko kwenye katiba na magavana wetu hawana budi kutii katiba, maana tunaongozwa na sheria Kenya hii. Katiba is the supreme law of this country, na tuache kujipiga vifua sana. Mimi sijaona shida ya kwamba Council of Governors wanaweza keti na wizara ya masuala ya afya na waweze kuelewana, na hata walisema kwamba kuna ghost workers na tukashindwa kuelewa ghost workers wanatokea wapi, maana hata ile verification process ile walifanya hawajaweza kupublish the names ya wale wafanyikazi wenyewe wa afya, kwa kwamba wale tumepublish ndio hawa na wale ghost workers ni hawa, na hao ghost workers wametokea huku na huku na kule. Kwa hivyo unasikia tu wizara inatamka mambo kama hiyo, Council of Governors nao wanarusha mkono, wanasema hawatafanya hivi. Kwa hivyo ni kitu ambayo Mkenya wa kawaida at the end of the day ndiye anaumia, maana ile huduma ambayo inatakikana ipeanwe pale, wale watu wa kupeana huduma pale wayuko pale, na ni vizuri ya kwamba wizara waketi chini tuweze kuhakikisha kwamba hii process inakuwa fast track, iharakishwe haraka, ndiposa hawa wafanyikazi wapewe kandarasi ya kudumu. Wakishapewa kandarasi ya kudumu waweze kupewa ile nafasi wanataka kufanya na waweze kufanya kazi pale katika gatuzi zetu. But kama hakuna kitu kama hiyo, tutaweza kuvurutana, hiyo mambo ya kuvurutana itazidi kuwa pale, na Mkenya ama wale wagonjwa watazidi kuumia pale katika mashinani. Naam.
Kuna maswali mengi tu yanayozidi kuingia hapa na nadhani ni vigumu kwenu kujibu kwa niaba ya SHA, lakini nitasoma tu baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa. Kuna mmoja anasema SHA is pathetic. My dad was admitted at Huyangu Sub-County Hospital in Busia County and we could not use SHA as we were told the system cannot accept top-up payment. Despite my mom being a contributor, we had to pay about 10,000 shillings. Collins Owaga kutoka Naivasha anasema hapa hospitali kadhaa hawatumii SHA wakidai haina mwelekeo. Mwingine hapa anasema let SHA publish what services are offered or what SHA can pay for. I went to a big private hospital at Thika town and they said they do not cover H. pylori kit. Niende chemist and I'm a civil servant. They also told me they do not cover outpatient. It pays, it pains na ninakatwa 1500 per month. Wow. Kuna mwingine hapa anasema SHA haifanyi kazi kama hapa Isinya, hospitali za kibinafsi wanakuambia ulazwe ndio utibiwe. Aha, mwingine anasema pesa ndio shida kweli, tunataka serikali watufanyie. Kuna mwingine anasema kuna haja gani kulipa SHA kisha ununue dawa nje ya hospitali? Huu ni Apollo kutoka Nakuru. Mwingine kutoka Malindi anasema ninauliza ni kwa nini serikali kabla kuingia kwa uongozi ilituahidi kulipia huduma ya shilingi 300, lakini sasa huduma ni ghali na pesa zinaibwa.
Kuna mwingine anasema some hospitals only accept SHA for civil servants only. Na hizi ni jumbe ambazo nadhani inatoa taswira ya vile Wakenya.
Unajua Mashirima inauma maana mfano unajua mimi nilikuwa nafikiri kitu ni mchezo mpaka wakati ule nilipata shida ya pale ya ugonjwa pale. Kuna mgonjwa pale Eldoret tulikuwa nampeleka nalipa pesa kidogo kama 2,000 3,000. Siku ile ulienda unapeleka pale mgonjwa pale Eldoret, unapata kwamba pesa imeenda, unaulizwa uongezee out of pocket, uingie mfuko ukaweze kulipia mgonjwa. Ilibidi tufanye, maana hatukuwa na otherwise kufanya namna hiyo. Kwa hivyo hizi ni jumbe ama ni tetesi ambazo ziko live na Wakenya, na unajua tunatarajia wakati tunakatwa 2.75%, maana hiyo pesa ilitoka from 500 to almost 2.75%. Unatarajia kwamba hiyo huduma pia itaandamana na hizo pesa. Hatutarajia kwamba tutakuwa na hizi tetesi mingi, maana ile pesa hata zile tuna mfano wale watu wanafanya kazi katika serikali wanakatwa ni mingi. Na kwa hivyo ni vizuri serikali vile tumesema kwamba tuweze kushikilia, tuone kama ni systemic problems, kama ni structural problems, tukae chini. Kuna verification committee zile za kukagua hizi claims.
Naam.
Unajua sheria, wakati hiyo sheria ya SHA iliwekwa, kulikuwa na ile bodi ambayo inafaa kuangalia hizo claims, na iko pale katika sheria, si eti ni kitu ambacho iko pale.
Naam.
Hao watu kazi yao ni kazi gani? Kama claims kama hizi zinafanyika na kunakuwa na ulaghai na wizi wa hela, kazi ya hii claims committee ni kazi gani? Maana kama sio, kama yuko part of the problem, then wanafaa wajiuzulu, maana wakiwa pale na kitu kama hizi inaendelea, inatakana wafanye ile ambayo inatakana, the most honorable thing, wafanye nini? Wajiuzulu. Kwa hivyo ni jambo ambalo inatakana tu serikali iwekee maanani, ndiposa at least Wakenya tuweze kuokoa afya yao. Naam.
Je, kuna shida na taarifa, yani information kuwafikia wananchi kuhusiana na zile huduma ambazo zinapaswa kutolewa na SHA? Kwa sababu kuna mmoja amesema ni kama hazijachapishwa, lakini nakumbuka wakati ambapo mfumo huu ulikuwa unazinduliwa kulikuwa na hiyo orodha na hapo ndio tetesi zikaibuka kuhusiana na kama kwa mfano dialysis ilikuwa inatolewa pesa fulani, kwa nini imepungua? Kama huduma za meno kwa mfano ilikuwa NHIF inatoa kiwango hiki, sasa imepungua. Ni kwamba Wakenya hawana hii taarifa, hawajaipata, ama wale ambao wanastahili kuwafikishia hizi taarifa hawapo.
Mashirima, ile ni jambo muhimu sana kwa sababu katika kutii sheria lazima uielewe.
Kabisa.
Kuzingatia sheria lazima uielewe. Na ikiwa hakuna mtu ambaye amechukua jukumu la kuwaelimisha wananchi, kutoa taarifa hizi kwa kina katika umma, unakuta kutakuwa na shida baadaye. Wananchi wengi hawaelewi vile SHA inavyofanya kazi, kwa sababu unakuta SHA hata pale mashinani hivi karibuni walifunga maofisi zao zote za matawi.
Naam.
Kuna ofisi moja tu kwa kila kaunti sasa. Sasa ni nani ambayo mwananchi anaweza kuendea kuuliza swali ama kuweza kuelewa pale mashinani? Hakuna. Wakati wa NHIF ofisi zote zilikuwa huko mashinani. Kulikuwa na wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya surveillance, wangetembea kwa hospitali, anaingia kwa ward, hata anaongea na wagonjwa. Wagonjwa wanamuuliza swali, nimelazwa hapa, niko na hii, nimeambiwa niongeze pesa hii, ni halali kweli? Lakini sasa hakuna.
Naam.
Hao wafanyikazi hawako. Hakuna mtu ambaye anakuja kufuatilia ile ambayo pengine waziri alisema kwenye runinga. Hakuna mtu ambaye anaweza kumfikia waziri amuulize hii swali. So unakuta pale mashinani kuna shida kubwa ya elimu ya umma. Watu wengi sana wako pale hawajui tunaenda ni kitu gani inahitaji kutibiwa. Kwa mfano Mashirima, kuna hii Primary Health Fund ambayo kile ambacho wananchi wanaambiwa ni utaenda katika hospitali level 2, level 3 and select level 4 utibiwe na uende nyumbani bila kulipa chochote. Hawaelezi wananchi kwamba ni outpatient service peke yake na maternity. Kwa hivyo mwananchi anaingia pale anakuta yeye ndio amekuja hospitali lakini ako na acute pneumonia ambaye haiwezi kufanyiwa matibabu katika outpatient. Anahitaji awekwe katika ward. Inakuwa hawezi tena.
Naam.
Wangekuwa wameelezea hawa wananchi, wawaambie ukienda hospitali Services zile utapata ni hii na hii na hii, hizi zingine hautapata hadi uanze kucontribute katika ile fund ya SHIF.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tutarejea na mengi zaidi. Naona jumbe zinazidi tu kuingia. Natamani kama tungekuwa na mwakilishi kutoka SHA aweze kujibu haya maswala, lakini kwa sababu hatuna, itabidi tu tusome hizi jumbe tukiwa na matumaini kwamba walipo wanatusikiza. Tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde.